Wakala ya Serikali Mtandao imebuni, imesanifu na kutengeneza mfumo shirikishi wa kusimamia shughuli na rasilimali za taasisi, yaani ERMS, ili kutatua changamoto za utekelezaji wa shughuli za serikali. Changamoto kubwa miongoni mwa taasisi ni usimamizi na ufuatiliaji wa utekelezaji wa mipango na upangaji wa shughuli kulingana na rasilimali zilizopo kama vile fedha, rasilimali watu na vitendea kazi. Mkombozi wa changamoto hizo ni ujio wa mfumo huu wa ERMS ambao ni dirisha moja linalounganisha mifumo mbalimbali ya kiutendaji katika kusimamia matumizi bora ya rasilimali ndani ya taasisi ili kuongeza ufanisi na kupunguza gharama za uendeshaji. ERMS imetengenezwa kwa moduli 20 zinazowasiliana na kubadilishana taarifa miongoni mwa idara na vitengo. Moduli hizo ni mipango, bajeti, uhasibu, ripoti, mpangilio, utoaji ankara, huduma binafsi, usimamizi wa taasisi, usimamizi wa mali, usimamizi wa wateja, usimamizi wa ununuzi, usimamizi wa rasilimali watu, usimamizi wa likizo, usimamizi wa miradi, usimamizi wa huduma, usimamizi wa vitendea kazi, usimamizi wa majukumu ya watumishi, usimamizi wa vyombo vya usafiri, usimamizi wa watumiaji wa mfumo na usimamizi wa mfumo wenyewe. Katika mfumo huu, moduli zinaweza kuongezwa au kupunguzwa bila kuathiri utendaji kazi wa moduli nyingine. ERMS inaweza kuunganishwa na kubadilishana taarifa na mifumo mikuu ya serikali yenye viwango vinavyokubalika kimataifa, mfano mfumo mkuu wa fedha, mfumo wa usimamizi wa taarifa za watumishi yani HCMIS, mfumo wa malipo ya serikali kielektroni yani GPG. Mfumo huu una faida nyingi ikiwa ni pamoja na kuwa na dashboard inayowawezesha maafisa masuhuli na watumiaji wengine kupata ripoti kulingana na mahitaji. ERMS inawezesha upangaji wa majukumu, usimamizi, ukaguzi na ufuatiliaji wa utendaji wa watumishi. Iwapo unahitaji mfumo huu katika taasisi yako, tafadhali wasiliana nasi kwa barua pepe info@ega.go.tz, na kwa taarifa zaidi kuhusu mfumo huu tembelea www.erms.gov.go.tz.